Hakuna uwezekano wa kupata katiba mpya nje ya CCM na hakuna uwezekano wa kuiondoa CCM bila katiba mpya. Ni sawa na kuku na yai, kipi kinaanza, kuku au yai? Mzee Jenerali anasema jogoo ndiye anaanza. Na nalisema hili si kwa sababu ninachukia jambo lolote. Ninachotaka kusema kama muuliza swali mwenyewe alivyoliweka, kweli inaonekana upinzani wa katiba mpya huko katika chama hicho, si ndio? Kwa hiyo ili uweze kuipata katiba mpya lazima ama uwabembeleze hawa au uwalazimishe. Sasa kipi chepesi, kuwabembeleza au kuwalazimisha? Naogopa kujibu eh? Kuwalazimisha eh? Haya, nawatakia kila jema. Uhuru wa kukutanika. Mimi ningesema sio uhuru wa kukutanika tu. Siku za karibuni ilipitishwa tamko fulani likawa sheria, haijaandikwa popote. Heche kaenda wapi? Hii habari ya kwamba mbunge anaruhusiwa tu kufanya mikutano katika eneo lake tu, imeandikwa katiba gani? Yaani taifa letu tumeifanya kuwa sectarian state, kwamba mbunge wa Nyamagana anaruhusiwa kufanya kazi Nyamagana tu, mbunge wa Mikocheni jenerali anaruhusiwa kufanya kazi Mikocheni tu, mimi naruhusiwa kufanya kazi Karagwe tu. Hii ni kinyume na utaratibu. Sasa ukiacha mbali ule uhuru wa kukutanika ambao umetamkwa na katiba, ni tatizo. Michezo tunakutanika, harusi tunakutanika, ibada tunakutanika, lakini ule uhuru wa kisiasa haupo. Tufanyeje kuipata? Jibu langu ni swali pia. Sasa hivi wanaozuia kukutanika wanatumia polisi, si ndio? Hivi polisi siku na wao wakitaka kukutanika, nani atawazuia? Dai la katiba mpya wanaotumika ni polisi. Siku polisi wakidai katiba mpya, tutatumia nini kuwazuia? Siku jeshi wakitaka katiba mpya, magereza. Jenerali anasema siku polisi wakitaka katiba mpya tutatumia Chadema kuwadhibiti. Well, hoja yangu ni kwamba tunahitaji Mungu atusaidie. Na siku za karibuni nimesikia na Mheshimiwa Rais amesema vizuri, kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndio kimbilio letu jenerali. Tunahitaji Mwenyezi Mungu atusaidie watawala wetu waache kutegemea vyombo vya dola, kwa sababu vyombo vya dola vitakapojua kwamba bila sisi hawa hawawezi, tutapata tabu kubwa. Tunahitaji watawala wetu wafike mahali pa kusema tutafute uhalali wa wananchi kuliko kuwategemea hawa, kwa sababu nao ni wanadamu wenye nyama na damu. Kuna siku wanaweza kutamani hizo nafasi, na wakigundua kwamba bila wao hizo nafasi hamna, tutapata tabu sana. Karibu.